Nikuombea nini?
Kitambo nilikuwa Malindi.
Leo. Tuliomba na wewe. Uko una shida gani?
Nilikuwa na shida yake.
Just njoo. Njoo na msichana wake. Msichana wake alikuwa kwa wakati huo.
Ni huyu.
Alikuwa yuko Theater.
Theater.
Nakumbuka hizo vitu. Hebu njoo. Let's build our faith first. Alafu tukipatiana sadaka zetu, alafu tuingie kwa maombi, utajua ni Mungu gani tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naona hii sura niliona kitambo mahali. Unajua nikikuombea siwezi nikakusahau. Jina tu ndo naweza nikakusahau. Kama sasa hivi nakusahau jina, lakini nakumbuka nilikuombea. Karibu mama. Habari ya, tuambie habari za Malindi, umetokea Malindi. Tushuhudie.
Nimekuja Malindi, yani uniombea nikiwa Malindi na nilikuwa na shida ya tumbo.
Tumbo ilikuwa kwa nani?
Tumbo ilikuwa na ulcer. Na nikapona. Na saa hii baadaye nikawa niko na shida ya sukari, pressure kila wakati.
Ulcers zilikuwa za miaka mingapi?
Ilikuwa kama miaka 4.
Ulcers. Ukapona. Kwa ni crusade ama ni kanisani?
Eh?
Kwa crusade ama kanisani?
Nilikuwa kanisani.
Nikwambia ukiwa kanisani.
Kanisani ya Malindi.
Ukapona. Sasa una pressure?
Sasa pressure ikawa inanisumbua na sukari. Baadaye ni ndio sasa huu mkono ukawa ni jipu tu nimetoka kidogo, kisha baadaye nikaenda hospitali, nikawa naenda naoshwa nasafishwa, kisha baadaye huu mkono ni kama mwezi mmoja na nusu hauponi.
Hauponi. Unaweza kukunja?
Siwezi, vidole vimekufa ganzi.
Kwa umekufa ganzi. Kwa hivyo hata mtu akifinya usikii?
Sisikii.
Kabisa? Hausikii kitu hata mtu akifinya? Hausikii?
Nasikia kwa mbali, lakini hiki ndio kimekufa kabisa. Na hakiwezi kukunjika.
Mpaka umebambuka huko. Kuna wewe vile uko mbali. Sijui nitakufundisha mpaka lini. Eh? Si nilikwambia hizo vitu unashika karibu. Nani anaamini kidonda itakauka na atapona sasa? Mnaamini? Kweli? Mko na imani kabisa? Mnaamini? Hai. Haya. In Jesus name. Fanya vile uko hauwezi kufanya, endelea. Unaumia?
Siumi, lakini hiki ndio kiko.
Jaribu tu hivyo hivyo, pole pole tu. Kunja kunja pole pole tu, vile uko kwa uwezi, yani jaribu. Unasikiaje sasa?
Zilikuwa zifanye hivi.
Zilikuwa zifanye hivi. Endelea kufanya. Si uko kwa fanya, naambia ukunje uko na shida, wewe kunja tu. Si tumeomba, si nimesema apone. Kwani mko mngoja anasema shindwa shetani toka katika mkia. Hakuna shetani hapa na katika mkia. Ni uponyaji urudi kwa mkono. That's simple as that. Kwa mkono kidonda upotee. Umenisikia? Upotee. Usiwepo tena. Na hii ngozi iondoke hapa kupitia damu. In the name of Jesus, mishipa nimeifungua. Hisia za huu mkono zirudi. In the name of Jesus. Yaani shetani hata hana aibu. Mtu amepaka kiute vizuri afa anadhulumiwa.
In the name of Jesus. I silence that spirit in Jesus' name. Simseme amina. Haya sasa. Vile uko kwa uwezi kufanya, fanya tu. Iko. Unasikiaje sasa? Inakunjika.
Inakunjika hiki.
Wewe unaweza kukunja hivyo kweli? Kwa uwezi. Sasa Yesu
Zilikuwa zinakauka.
Zilikuwa zimekauka. Na sasa hizi zimeanza damu ilikuwa haipiti hapa, nimeamrisha ianze kupita. Ili uhai uingie. In the name of Jesus. Shida nyingine iko gani? Sema shida nyingine ya mwisho.
Shida nyingine ni miguu kufa ganzi.
Hata mwili unakufa ganzi.
Sasa ni kwa muda kutoka mwezi wa 8 mwaka jana. Nakufa ganzi alafu inashika moto chini. Na ikishika moto mwili mzima unashika moto.
Father, we speak the mercies of God. I release the breath of life upon my sister. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Jesus name. Baba, mtakase miguu. Sema Bwana Yesu, mtakase.
Mtakase.
Rejeshe uponyaji.
Rejeshe uponyaji.
Sema amen.
Amen.
Angalia sasa miguu yako. Niambie tu kama kuna utofauti, kama hakuna. Wewe ndio utaniambia. Sema tell me. Kuna kitu Mungu ameshindwa kufanya. Niambie.
Ule moto Ule moto ulikuwako umeondoka.
Umetoka. Umeondoka. Yesu
Huwa anachemka mwili wote. Hata sasa nimeketi pale. Nilikuwa nasikia nitoke. Nitafute mahali kuna maji ndio nijimwagilie maji juu nilikuwa nasikia kuchemka. Lakini huo moto umeondoka.
Umeondoka. Mungu aweze akakuruhusu utoke Malindi uje alafu Yesu Kristo ashindwe kukuponya. In the name of Jesus. Tumpe Yesu makofi. Hiyo hii kidonda itakauka. Siku tatu ukitoa itakuwa imekauka, ngozi itabambuka yote. Na pressure, sukari tunaondoa in Jesus name.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Ni mtoto wako huyu.
Ni yule nikawa nakuambia akiwa theater alikuwa anaenda kufanywa operation, alikuwa anatolewa ovaries.
Alikuwa anatolewa ovary. Ovaries ni ya kupata mtoto. Kizazi. Ikawaje?
Ndio alitolewa moja akabaki moja.
Kwa hivyo uko na moja. Sasa huwezi kupata mtoto. 50-50. Si ni 100. 50-50 si ni 100 ama.
Madaktari wanasema ni 50-50.
Wanasema 50-50. Do you believe sasa hii operation inaonekana?
Ni scar imebakia.
Hiyo scar, si ndio hiyo? Mimi nataka nikuombee ndio ujue na kuombea hiyo kizazi irudi. Sikia? Na ishara ya kwanza kizazi tarudi, hii scar iliyo hapa itafutika sasa hivi. Ataenda na mtu yoyote, utachagua mtu yoyote. Hata ukiamua kwenda na mama yako na mwingine, mwende mkaangalie sahi sahi scar. Katabakia kadogo tu. Hiyo ni ishara kizazi kinarudi. Do you believe that?
Yeah.
Serious? Sio 50-50 hapa, ni 100%. Kwa Yesu ni 100. Semeni amina. Amen. Nani anaamini naweza kutendeka hii? Simama hapa. Kwa neema ya Mungu, inua mikono yako juu. Nataka ufungue moyo. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa na kwa kuniponya.
Asante kwa kuniokoa, Kwa kuniponya.
Ninaomba unirudishie kizazi changu.
Ninaomba unirudishie kizazi changu.
Hukuniumba na kizazi kimoja.
Hukuniumba na kizazi kimoja.
Uliniumba na vizazi vingi.
Uliniumba na vizazi vingi.
Lakini shetani ameiba.
Lakini shetani ameiba.
Na umesema tulioibiwa tuje kwako turegeshewe.
Na umesema tulioibiwa Tuje kwako turegeshewe.
Kwa maana katika ufalme wako ni ufalme wa urejesho.
Kwa maana katika ufalme wako Ni ufalme wa urejesho.
Katika jina la Yesu nianze kurejeshwa sasa.
Kwa jina la Yesu Nianze kurejeshwa.
Semeni amina. Shika mahali kuna scar. Hapo ndo kuna scar. Father, you are the Lord God Almighty. Nothing is impossible with you. Nimeona Mungu ukifuta operation na ukiondoa hata ile operation ya mguu na ukirudisha chuma kwa mfupa.
Katika jina la Yesu Kristo natangaza hiyo operation ifutike na hicho kizazi kikurudie. Mighty name of Jesus. God is healing you. Kuna kitu Mungu anatenda kwako dada. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Imeanza kufutika sasa hivi. Vile ninavyoongea imeanza. In Jesus name. Mwache. Mwache. In the name of Jesus. Baba, tunarudisha hicho kizazi. Naingia katika store katika ulimwengu wa kiroho na apewe usingizi, kizazi chake kiregeshwe. Pokea sindano ya Roho Mtakatifu. Vile walicooperate wakaondoa hicho kizazi, kwa ulimwengu wa kiroho ukawe operated, urudishwe hicho kizazi na uwe sealed hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na hiyo alama tumeifuta kupitia damu ya Yesu Kristo. Semeni amina. Semeni amina. Amka sasa. Enda na mtafuta mtu yeyote hapa, hata ukitaka mama yako ende naye. So wewe unajua upana wa ile operation vile ilikuwako. Mama yako ama yote, mama na msichana yote ama mama yote. Chagua yule hata umjui, hata labda nani mgeni hapa siku yake ya kwanza kuja. Maana tukienda na mtu wa nyumbani hapa atasema walipanga pasa, wamepanga. Haya, njoo, yule mwingine amenyosha mkono pale. Endeni naye na mama yake pia. Au ukitaka ama mama tu, wacha aende. Sawa. Haya, endeni. Endeni uone hiyo scar kuonyesha mahali kwako utatuletea. Ingekuwa ni mkono tungeufungua hapa.